Ama umebadilika? Hutaki kabisa kusikia habari za wokovu. Umeelekea kwa Farao. Hilizi ni zako. Kuongea kwenye maduka ya wenzio, wewe ni hodari. Ngoja siku moja Mungu atakuzalilisha. Utakwenda kuoga alafu ugande kama barafu.
Amina. Kweli.
Endelea. Si utake kutubu. Endelea kuongea kwenye nani ofisi ya mwenzio. Shetani hana huruma kwa sababu hatutaki kuokoka. Okoka, wachane na huo utumwa. Kila siku ilizi, mabegi mazima yananuka madawa madawa tu. Ukienda kwenye pochi inanuka, kwenye masuruali mara unafikia wa simba, mara sijui una sijui una nini, mara una ngozi ya chura. Yaani umekuwa mtumwa. Ukisikia mganga katoka Zanzibari, upo unakwenda na wamama wakala wa shetani wanaweka mabango, wanasema leta, anasoma nyota, atarudisha nyota.
Umefika.
Awezaye kusoma nyota ni nani?
Ni Yesu.
Peke yake. Ana masuala kuletea, anasoma nyota, anakupa bahati, unaoa, unaolewa, eti dawa ya mapenzi. Kwenda zako huko.
Anamfungia mavi ya kuku kwenye ilizi.
Yaani watu wamedanganywa. Kama nataka mwanaume akupende, nikwambie, pika chakula, weka mwali brata, sije chukua nywele za kichwani za kwenye kikapu, changanya humo, umlishe mume wa mtu.
Ash.
Shetani huyo.
Kweli.
Lakini kwa Mungu piga magoti.
Kabisa.
Mwambie Mungu, najua umenichelewesha, nitakuwa kama Hana. Alichelewa kuzaa, kampata Samueli. Na mimi yuko mwanaume mzuri kwako, na mimi yuko mwanamke mzuri kwako, na mimi naamini nitapata chombo sahihi.
Amina. Amen.
Najua Baba umeniahidi utatenda tu, ninaisubiria siku Baba.
Amina.
Lakini yale mwanamke ya kukutana chooni, sijui mnakutana barabarani, sasa unakuonaje? Nimekupenda, unanikubalia? Ndio. Sasa ndoa baada ya siku mbili tatu, huyu mwanamke, mke wangu, unasemaje?
Mimba.
Sikuomba upate pepo. Huyu naye mwanaume, mwanamke anaomba hela ya matumizi. Sasa vipi? Usihusike.
Do.
Hayo sasa, hiyo ndio ndoa za shetani za utumwa. Sasa baba watoto umeondoka, unasemaje? Unasema unasema kikiri kikiri, unasikia wameamkia vyombo. Ndoa za shetani hizo. Lakini ndoa za mtu aliyeokoka, kimya kimya, tumegombana kimya kimya,
Mm.
sana toka na vitaulo. Lakini ngoja nikwambie, kwa mwanamke nilikuwa huko mweusi kama mkaa, maua ya msijima mafuta ya alizeti, nimekuja hapa nimekulisha. Hiyo sio ndoa,
Mm.
kwa sababu ni ya mapepo alikuwa kwa mganga.
Mm.
Lakini ndoa nanyenyekea, mwanamke unanyenyekea, na wewe mwanaume unanyenyekea, unajua kwamba mke wangu anahitaji kula, watoto wangu. Lakini ndoa yako mama anatoka na taulo pumbavu mbele ya watoto, na watoto nao wanakariri, kumbe baba anapigana. Maana kitu unachokiishi wewe na uzao wako hivyo hivyo.
Mm.
Kama unaishi kwa kutukana, unamchukia Mungu na uzao wako utakuwa wa nyoka kabisa.
Ndiyo.
Watoto tuliokoka hatufanani na mataifa sisi. Kimya kimya, heshima. Kuna watu wameoana wana miaka 30 hawajuani kutukanana hata siku moja, ni raha mstarehe. Wewe kuja nzima kwa mganga, baba, nilikuja ile dawa uliyonipa haijakukolea. Haya, twende makaburini, twende makaburini.
Unaenda kuoga makaburi.
Baba anakuchezea, lala lala, nikuogeshe dawa, lala. Anatia dawa kidogo tu. Kaenda kalilisha limbwata, kumbe ile ni mtu alilisha limbwata, ikakunyuga. Karudi tena, baba, sasa amenipiga hii. Leta hela, nilisahau.
Osh. Wajinga ndo wali wao.
Nilisahau kukupiga chale. Njoo. Twende njia panda.
Osh.
Haya, inama. Hivi, hivi. Anamkata chale. Haya, nenda. Tena leo ukifika. Yaani kabla hujamnani, hujamsogelea anaanza kukuchekea. Anajipeleka anakuta jamaa limedunda mlangoni. Unatoka wapi? Unatoka wapi? Baba watoto. Nakuwa kibao. Kwa sababu ni ndoa ya utumwa.
Mm.
Haikuwa kusudi la Mungu.
Amina.
Ulijipeleka Tuwe tunajua na kusudi la Mungu. Lakini ndoa ambazo mtu ameomba atafurahia amani iko wewe. Watu wanakula lao, wanakula dagaa, lakini wanajiona kama wanakula nyama.
Amina.
Watu wanakula, wanatembea kwa miguu, wanajiona wanatembea kwa gari. Watu wana amani mpaka na uzao wao.
Amina.
Hakuna magonjwa, hakuna shida kwa Yesu.
Amina.
Tulipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Alitengeneza njia mpaka leo tunadunda. Tuko ndani ya Yesu.
Kweli.
Hatujui shida ni nini. Tunakula kachumbari zetu, lakini tunaona kama tunakula mahindi. Hatuna tamaa za mwili wala tamaa za mali, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu.
Amina. Amina.
Waliobaki mwilini ndio wamebaki kutamani. Si huyu hapa jana kwa mama fulani, si walipika nyama, wewe bado umeleta dagaa. Kwa hiyo haya maisha wewe unaishi kukopi mwenzio. Utubu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Yawezekana nimekuhubiria hapa ndani ya roho umekwazika. Nisamehe, naenda jinsi neno linavyosema.
Amen.
Sioni jinsi watakavyo wanadamu, na wala sikuitwa na wanadamu, nimeitwa na Yesu Mnazareti. Bwana nikuambie, kiduku ni dhambi, mirembe ni dhambi, mapambo ni dhambi, manywele haya ni dhambi.
Amina. Amina. Amen.
Shetani ana wakala wengi wameokoka, wanakuja wanashuhudia. Mimi niko kwenye kitengo cha kutengeneza rasta na kuta za bandia, tunatoa sadaka, tunaleta kwa watu wetu. Sasa nisipohubiri watu wa Mungu hapo, ndio maana leo watu wa halali. Mimi hapa wakati ule sijaokoka, Mungu alinipenda kweli, hata nikushuhudie. Nilisukwa rasta baba yangu. Ndugu zangu, nilihisi mtu alikuwa ananivuta kutoka juu, yaani yeye yuko juu, alafu ananirudisha chini, amenishikilia kichwa, aniachii, ananivuta. Niliumwa nusu kufa. Kwenda hospitali wanapima, wanasema eti damu. Nilisema hapana, mimi damu yote nilikuwa nayo. Nilifanyiwa tu, sikuona maumivu. Sasa kumbe Yesu alikuwa ananizuia, alafu nikaacha kabisa, nikawa huru. Unajua leo shetani ameleta hata umaskini, kisa haya mapambo. Leo watu hawajengi mpaka asuke nywele ya 30,000, 40,000. Hiyo pesa ukiikusanya hapa kwa hapa Dodoma, una nyumba kubwa sana. Nikwambie tu, nikufungue macho. Hiyo kila siku unapeleka saluni, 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 saluni. Mpaka wao watu wamegombana na wake zao kisa mapambo. Kwa hiyo mimi unaniacha kabisa niwe mwanamke wa kuchakaa. Naomba hela nikashike. Naomba. Kama hivyo naenda kwetu. Ndugu yangu, shetani ana nguvu, yasikie haya. Tunza hela hiyo, kama umekosa pa kuipeleka, iweke watoto, peleka watoto shule za maana, ndipo Mungu atakuona wa maana, au pelekee fungu la kumi Bwana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha kufaidisha watu, rizika na maisha yako. Kama unapoiona hapa nimefunga kichwa, sina nywele ya bandia yoyote.
Amina.
Mambo ya asili ninaheshimu na inyoa mchana, kilemba changu kinaingia na tuona niko kama niko katika lango, kumbe niko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na heshima zote sasa.
Amen. Amina.
Huwezi kumwona mwenye kiduku anakuja kuja pangu. Unaenda wapi? Huko ananiwekea mkono na tupa chini kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hao wenzetu wanakaga na tamaa. Nipeleke sijui hapo stendi mpaka kushikashike. Tupa chini kama umeokoka. Mwambie usinishike chini kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini leo ni umeokoka na kushikashika mara mgongoni. Unaanza unaenda wapi bwana? Yeah. Sema nikupeleke vile. Haya, Bwana kubali. Ya kipepo na kula moto. Sema mimi nimeokoka. Kama hutaki kunipakia acha. Naenda kwenye bodaboda nyingine. Kwani lazima?
Sura.
Kazi ya macho, sio namlegezea macho. Sio naenda kuna mtu ambaye kuumwa hospitali anaenda au anaenda leba anaenda na pipa. Jamani, dokta, nataka kusukuma huko analamba pipa. Kuna mtu huyo?
Hakuna.
Utailamba wakati mechi haijaanza. Lakini uchungu ukikukamata, nakwambia utasahau pipi ulipoiweka na beseni liko wapi na nguo ziko wapi, utajikuta umefika hata fyeta huko.
Sasa na kwa Yesu tuwe hivyo hivyo, tukunje uso.
Mm.
Mimi nimeokoka, huwezi kuniwekea maneno ya watu ambao hawajaokoka.
Mm.
Unaniambia nishuhudie shuhudie uongo na stori ya kidunia, mara wewe oh, mambo poa, vipi barida. Haya ni mambo ya mapepo, niachie kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema okoka, mambo vipi, poa, vipi, barida, yes, yes, gonga tano, pa pa pa,
Salamu ya wakoma.
anasalimiana kigonga kibega bega, ti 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 ti. Umeokoka kweli wewe? Umeokoka? Yaani mimi wanasema Mungu angalikuwa na hasira, huyu anayesema barida, Mungu anashusha upanga na kata mkono, inakaa chini. Sema Mungu watu ana hasira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Basi jioni ya leo unataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako na kwenda kukuongoza sala ya toba. Unahitaji kupata kanisa letu kwa hapa Chamwino, mchungaji wangu huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ni mvulana una shida, uone huyu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nahusika huku kwa mababa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke una shida, njoo hapa niambie, nasumbuliwa na ndoto chafu, nasumbuliwa na mafarakano, nasumbuliwa watoto wangu wanafeli mitihani, kwenye ndoa kuna shida. Basi na mimi nitakuweka mbele za Bwana, lakini nitakukabidhi kwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini YouTube unahitaji kuniona, andika Injili ya Utakaso, utaniona kabisa.
Amen.
Bonyeza hiyo kengele nyekundu, share na watu mbalimbali. Kuna maombi ya watoto wa shule, kuna maombi ya wanandoa, kuna maombi mbalimbali ya wafanyakazi, wafanyabiashara, kuna vitu vingi sana. Lakini kikubwa, sikiliza neno la Mungu na ufuatishe yale maombi. Pia ninaposema kanyaga na kanyaga, utaona unavuka viwango vya juu. Kwa hiyo tunakwenda kuomba. Kabla hatujaomba, tunaongoza sala ya toba. Mahali ulipo kijana, baba, mama, fuatiliza maneno haya. Unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shida zimekutesa muda mrefu. Sasa leo ni siku ya kutoa mizigo yoyote. Umaskini unautoa leo, shida zozote unazitoa, ndoto chafu unazitoa. Kwa hiyo twende mbele za Bwana. Basi fuatiliza maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Ee Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, nilikuasi sana, nikakusahau sana, lakini leo ninatubu Baba, nisamehe. Ee Bwana Yesu, jina langu lifutwe katika kitabu cha hukumu, bali jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia, kwa kuwa umenipokea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kasema Bwana, jioni ya leo watoto wako wamekupokea.
Amen. Mm. Mm.
Kasema na kila mmoja Bwana, kasema kwenye leo ya dada huyu, ya mama huyu, ya vijana huyu, amekupokea wewe Bwana.
Mm.
Ondoa mzigo mzito, mzigo wa uzinzi, mzigo wa masekani, mzigo wa ulevi, kwa jina la Yesu Kristo tunakuja na kuharibu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, tunakanyaga madhabahu, tunaharibu mapepo na majini, majini makata maimuna kisima cha pale kimbunga yanaotesa biashara ya mama huyu, yanaotesa biashara ya baba huyu, yanaotesa ndoa yake, yanaotesa mipango yake kwa jina la Yesu.
Mm.
Toka pepo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ile ya 13 na mstari wa 31, nao nasema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, hata ikawa mti, nyuni wa angani kuja na kukaa katika matawi yake.
Mm. Mm.
Bwana, watoto wako wamekupokea, wape imani kiasi cha punje wa haradali, wavunje na kuharibu na kusambaratisha. Zaidi ya yote Bwana, wape roho ya unyenyekevu, wanaposikia maneno yako wanatii, wananyenyekea. Shusha baraka Bwana, wabariki kwa jina la Yesu. Bariki watoto wao wanapokuwa Kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yashindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, unahitaji kusapoti kazi ya Mungu, unaona ndani yako Mungu anasema, basi chochote unaweza kuja kusapoti. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio tumekuja hapa kwa sababu tuna uhitaji fulani, lakini tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunalitangaza neno la Mungu la kweli. Kwa hiyo huduma yetu ya Kanani Bible Church inapatikana mtaa wa Malecela. Unafuata hii barabara ya kwa Mpolo kuelekea sekondari, utaliona hema la bati liko pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunawakaribisha watu wote. Mimi ni kijana ninayemtumikia Mungu, kwa hiyo si kwamba ni mtu ambaye nina uhitaji, nina kazi yangu, niko vizuri, lakini Yesu aliye ndani yangu ndiye anayeniwezesha mimi kuhubiri injili yake. Haleluya.
Amen.
Huyu dada Naomi yuko hapa sio kwa sababu yeye ni masikini, hapana. Ana uwezo wa kutosha, ana nyumba nzuri, kila kitu anacho, lakini amekuja hapa kukuhubiria wewe injili uweze kuokoka, kwa sababu ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tuko hapa kukusaidia wewe uweze kumjua Mungu wa kweli, ni jambo la msingi. Kwa hiyo tunakukaribisha, tuna maombezi pale, chochote ambacho unahitaji mbele za Mungu, watumishi wa Mungu wako pale kuweza kukusaidia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, kwa kuwa ni mwaminifu kwa kutupa nafasi kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kueneza injili yako Mungu. Tunaamini kila mmoja ameenda kusikia. Tunaamini kila mmoja ameenda kusikia neno lako la uzima. Sema naye usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu. Tazama, yamkini wengi wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na ndoto mabaya. Mungu ukaachilie neema yako sasa na ulinzi katika jina la Yesu. Soko hili lote tunalikabidhi mikononi mwako Mungu, ukalibariki na kuliwezesha Bwana, kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mfanyabiashara, kampe nguvu na uwezo utokao kwako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umeanza nasi toka tumeanza mahali hapa jioni hii hata wakati huu tumemaliza. Mkono wako Bwana ukapata kututangulia na kutuwezesha katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Jamani, Mungu atubariki sana.
Amina.
Haleluya. Karibuni sana. Ibada zetu siku ya Jumatano saa 10, Ijumaa saa 10, lakini Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Karibuni wote. Sisi hatuwabagui watu. Karibu wote tujifunze neno la Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.